TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Tunafahamu tumbaku, si ndio? Wangapi tunafahamu tumbaku hapa? Wengi tunafahamu. Tumbaku zao lake moja maarufu sana ni nini? Sigara, si ndio? Lakini pia kuna nini humo? Kuna ugoro, si ndio? Ehe, na nini? Kule nyuma naona kaka zangu wote wanajua, maana wanataja taja lakini taratibu. Sawa sawa, ni kweli. Nafikiri wote kama ambavyo tumekubaliana tunalifahamu zao la tumbaku, si ndio? Ni zao tunasema ni moja ya zao la taifa, kwa maana kwamba kama serikali inalitegemea kwa kuingiza nini? Mapato. Ni zao la biashara na tunapata mapato, tunafanya maendeleo ya nchi. Lakini zao hili la tumbaku linatengeneza bidhaa mbalimbali tumezisema hapa, ikiwemo nini? Sigara, si ndio? Haimaanishi kama serikali kwa sababu kwamba tunalitumia lile zao kama ni moja ya zao la biashara, lakini lazima kuwe kuna nini? Usimamizi wake, si ndio? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tafiti zimeonyesha kwamba matumizi haya ya matumizi ya bidhaa zinazotokana na tumbaku, kwa mfano kama sigara au ugoro, ukitumika unaweza kuleta matatizo makubwa kwa mtumiaji, ikiwemo kansa na maradhi mengine, hata kupelekea nini? Kifo, si ndio? Na ndio maana basi serikali kupitia TMDA udhibiti huu unafanyika kwa sababu kwanza lazima tuwe na control, kwa maana kwamba uvutaji huo wa sigara, unavyovuta sigara, mimi hapa ninavyovuta sigara nikitoa ule moshi, hawa wenzangu wote wanakuwa wame nini? Wamevuta ile sigara, kwa sababu wanakuwa wamevuta nini? Wamevuta ule moshi. Tena wanasema yule anayetoa haingii au ingii ndani zaidi kuliko wale ambao wamemzunguka, unaingia zaidi ya mara 12 kuliko yule mtu aliye nini? Aliyevuta. Wote tunafahamu uvutaji wa sigara unaweza kusababisha nini? Kansa ya mapafu, si ndio? Lakini kansa ya koo, si ndio? Mambo mengi, kupoteza hamu ya kula ambayo inaweza kusababishia pia kupoteza uzazi, si ndio? Hali au uwezo wa kunini kuzalisha na vitu vingine vingi. Na ndio maana basi serikali kupitia TMDA, lakini kwa kushirikiana na halmashauri, imetenga maeneo maalumu ambayo yatakuwa watu wanaenda kuvuta nini? Sigara. Tumesema kwamba mtu kuanzia miaka 18 ndio anaruhusiwa kuvuta nini? Sigara, lakini atafanya maamuzi yake sahihi, kwa sababu tunasema kuanzia miaka 18 huyo ni nani? Ni mtu mzima, si ndio?
Na ndio maana ukiona kwenye ile kasha tumeandika pale chini, tumeongeza hivyo vitu vyote kwa ajili ya kutoa tahadhari. Tumeandika pale uvutaji wa sigara ni nini? Hatari kwa afya yako. Hiyo yote serikali inaelezea, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya yale maamuzi ujue unatumia kitu cha aina gani. Lakini ugoro unatumika sana. Mama zangu tunakula sana ugoro. Sana. Hata mabinti sana tunakula ugoro. Lakini sasa hivi tumeona pia kuna tatizo hata la watu kupata nini? Ujauzito. Sawa, dawa au kemikali zilizopo kwenye ule mti au kwenye lile jani zinaenda mbali, zinaenda kuharibu mpaka viunga vya nini? Vya uzazi. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa hivi rate kubwa au idadi kubwa ya wanawake wengi wanahangaika katika kunini? Kupata watoto, lakini hata kwenye kujifungua, lakini enda mbali hata kuzaa watoto wenye udumavu. Nikisema watoto wenye udumavu ni kwamba kipindi wanakuwa kwenye ule mfuko wa uzazi, ule mji wa mimba, hawakuweza kukua kwa steji zote zinazotakiwa. Kwa hiyo alikuwa kwa shida, ukuaji wa ubongo ulikuwa kwa shida, kwa mtoto anazaliwa lakini anakuwa ana udumavu. Kwa hiyo ukuaji wake hata akili yake inakuwa haiendani na umri wake. Ndio tunasema watoto ambao wanakuwa wana udumavu au wanakuwa wamedumaa. Lakini matumizi ya mara kwa mara ya hicho kitu kinapelekea madhara kama hayo, lakini na madhara mengine mengi. Na ndio maana tumeona kwamba tutoe elimu. Wengi wanaweza wakawa wanavuta kwa kufahamu, wengine kwa kutokufahamu. Lakini tunakula pia ugoro kama sehemu ya starehe. Wengi wanaona kwamba kila ile ugoro inakuwa kama sehemu ya starehe, ni kama kiburudisho, lakini bila kujua kwamba ile inaathiri sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo basi sheria ipo. Sasa hivi tuna andaa au kutenga maeneo ambayo sheria hii inataka kuwa kuna maeneo maalum ambayo watu wanaweza kutaka au kusema navuta sigara ataenda. Lakini sio umekaa hapa na watoto unavuta sigara, au uko na wenzako unaongea nao unavuta sigara, hairuhusiwi. Tumeelewana eh? Kwa sababu hapa dada havuti, lakini mimi nikivuta tayari dada anakuwa nini? Amevuta. Kwanza unamtiisha dhambi, lakini pili unamuumiza. Moshi unavyoingia ndani unaenda unaua. Unaweza kupata tunasema kansa ya koo, lakini kansa ya kinywa, kansa ya mapafu, tumbo mpana, tumbo mwembamba, kansa ya damu na maradhi mengine mengi. Na ndio maana tukasema kwamba lazima tutoe elimu. Kama utataka uwe umepita miaka 18, lakini kuna maeneo maalum ambayo yametengwa na serikali kwa ajili ya uvutaji. Lakini pili, ujue unafanya hicho kitu basi, lakini ni hatari kwa nini? Kwa afya yako. Kilwa oye! Sasa basi, kabla hatujamaliza au hatujafikia kwenye session ya mwisho, ndugu zangu, mimi napenda sana tufanye maswali na majibu. Napenda sana tuzungumze, kwa sababu tumekuja hapa kuzungumza na nyinyi leo. Kama na mtu ana chochote kuhusu masuala ya dawa, ana chochote kuhusu masuala ya vifaa tiba. Vifaa tiba si mnavijua? Vile vifaa ambavyo vinaweza kutumika kule kwenye maabara, kwenye kupimia, sawa. Lakini vingine ambavyo tunatumia kila siku sisi. Kama nini? Gloves. Si unajua gloves eh? Unaweza kuwa una mgonjwa nyumbani, unamhudumia, aina ya ugonjwa wake inabidi uvae nini? Wear gloves. Gloves ni kifaa tiba, si ndio eh? Lakini sindano ni kifaa tiba, mikasi ni kifaa tiba, pamba ni kifaa tiba, bandage ni kifaa tiba, si ndio eh? Kitanda kile unachokaa ukienda hospitali unakaa pale kitandani unapimwa sijui ni kifaa tiba, si ndio eh? Zile za kuweka hapa kwa ajili ya kupimia pressure vile ni vifaa tiba, si ndio? Vile vinavyotumika kupimia sukari ni vifaa tiba, vyote hivyo, si ndio? Plasta ni kifaa tiba. Kwa hiyo kuna vifaa tiba vingine vya hospitali, lakini vingine tunavitumia paka katika mazingira ya nyumbani. Plasta tunatumia, vile nyembe tunatumia, zote hizo ni vifaa tiba. Kwa hiyo kama TMDA na yenyewe ina jukumu la kusimamia hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba ushauri, maoni, maswali, mnataka nini kama serikali iweze kuboresha zaidi. Karibuni sana.
Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
TMDA, TMDA na TMDA, afya bora kwanza na TMDA.
Mimi nilikuwa nataka tujue kwamba sehemu ambazo tunapata huduma za afya, hasa kituo cha afya cha hapa kwetu Masoko, huduma zimekuwa ziko chini. Hati yani inawezekana ukawa umepata dharura ya mgonjwa ama we mwenyewe unaumwa, ukaenda hospitali, vifaa tiba vile usiku huvipati, na ukienda kununua maduka madawa yote wanafunga mapema, saa 2, saa 3 yameshafungwa. Umeona? Kwa hiyo vifaa tiba pale vimekuwa viko duni na pamoja na dawa zake. Sasa hili tunataka tulijue limekaaje kwa upande wa serikali.
Kwenye swala la vifaa tiba, tunazo maabara za watu binafsi. Ninaye rafiki yangu anaitwa Ali Omari Mawi, amekwenda kupima takribani katika maeneo manne, ana mgonjwa tofauti, homa yake hiyo hiyo moja anaenda kushtakia. Alienda sehemu ya kwanza akaambiwa na presha ya kushuka, anywe soda. Akaenda sehemu ya pili akaambiwa na presha ya kupanda, asinywe kabisa. Akaenda sehemu ya tatu kituo cha afya cha serikali akaambiwa na UTI. Akaenda kwenye hospitali ya wilaya akaambiwa bwana wewe una typhoid kitu kama hiko. Lakini akaenda hospitali mkoani Lindi akaambiwa una mikwaruzo kwenye mapafu na akapewa dawa akaanza kutumia. Bahati nzuri alikuwa mbishi mmote, dawa alikuwa atumii. Kwa hiyo hapa kidogo inaonekana kuna ukakasi wa kujua vitu gani yani tuseme ubora huu nyinyi mnausimamia kwenye maeneo yapi? Mbona kuna masehemu mengi kuna mapungufu alafu yanaendelea kujirudia rudia?
Swali lingine kaka hapa aliuliza, kumekuwa na taarifa za uwepo wa dawa pamoja na vifaa tiba ambavyo labda havijasajiliwa au duni au bandia, lakini sisi tumekuwa tukizungumza habari za udhibiti wa vifaa tiba na dawa. Matarajio ni kwamba kusingekuwa na hizi bidhaa kabisa katika soko. Sasa kwanza kwa kusema kwamba swala la dawa duni, vifaa duni na bandia ni swala ni tatizo la kidunia. Na nikutoe tu wasiwasi kwa upande wa Tanzania, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imekuwa ikifanya vizuri katika udhibiti, ambapo kama unafuatilia ni mamlaka ya kwanza kufikia viwango vya tatu katika Shirika la Afya Duniani, tunasema maturity level 3, kwa kuwa na mifumo thabiti ya udhibiti wa dawa pamoja na vifaa tiba. Hii sehemu ambayo unaiona ya dawa na vifaa tiba ambavyo vimekuwa vikikamatwa na hata vinaonyeshwa kwenye taarifa za habari, yale ni matokeo ya ukaguzi unaofanywa na sisi Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kwa hiyo tunaposema kwamba kumekuwepo na dawa duni bandia zimekamatwa, zimeteketezwa, kile kinachoonekana ni matokeo ya utendaji wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Ile ni kutokana na ukaguzi. Tunafanya ukaguzi katika soko ndio tunabaini uwepo wa hizo bidhaa. Lakini hali ya ubora usalama wa dawa na vifaa tiba katika soko la Tanzania ni nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuwa tu makini, lakini kuna namna mbalimbali za kutoa taarifa kama tulivyosema. Na unaweza ukabaini dawa unayotumia ni duni au bandia kwa namna mbalimbali. Moja, inawezekana umetumia ile dawa na hujapata nafuu. Si ni kweli? Unaweza kuwa umetumia alu, umeenda umefanya vipimo, ukapewa mseto, lakini ukatumia uone kama unapata nafuu au kupona kabisa. Hiyo inaweza kukuletea maswali. Na ukitilia shaka unaweza kurudi kwa mtaalam au kutoa taarifa TMDA kwamba bwana, nimetumia hii dawa, dozi nimekamilisha, lakini sijapata nafuu yoyote, naona hali haijabadilika, ili tuweze kujua chanzo ni nini. Inaweza kuwa labda imetokana na dawa kutokufanya kazi au duni au bandia, au ile dawa uliopewa sio sahihi kwa ugonjwa ulionao. Hiyo ni namna ya kwanza ya kutambua. Lakini namna ya pili ya kutambua ni kuna mabadiliko katika mwili yanayotokana na matumizi ya dawa kutokana na uzoefu ambao tulionao. Kwa mfano, watu ambao tunatumia dawa zile za rangi mbili, antibiotics kwa mfano amoxicillin mnazifahamu, si ndio? Wengine ukitumia mpaka ukitoka jasho linakuwa na harufu ya ile dawa. Ukikojoa unasikia harufu ya ile dawa, si ndio? Lakini mara nyingine unaenda kununua zile dawa unatumia, unakojoa unaona mkojo hauna harufu yoyote, upati mabadiliko yoyote, lazima uanze kutilia shaka. Au mwingine ukitumia alu unajua kabisa mimi kwa kawaida nikitumia alu najua hata kufanya kazi inakuwa ni ngumu. Yaani kuna mabadiliko katika mwili, nasikia uchovu viungo, lakini nimetumia alu kwa wakati huu naona kama hakuna mabadiliko yoyote, kama sijatumia chochote. Lazima uanze kutilia shaka. Hiyo ni maeneo mengine ambayo tunaweza kuanza kubaini hizi bidhaa. Lakini vile vile kuna namna ya maandishi yalivyoandikwa kwenye zile bidhaa. Kwa mfano umezoea kutumia boksi au rangi ambayo ina rangi, dawa ambayo ina rangi nyeupe, si ndio? Labda unajua kwa kawaida nikinunua labda paracetamol Panadol inakuwa na rangi nyeupe. Ukaenda ukanunua paracetamol, vile vidonge ukakuta vina rangi nyeusi au vina rangi ya pink, lazima uanze kutilia mashaka. Au boksi kwa kawaida maandishi yake yalikuwa yanaandikwa kwa rangi ya blue, umeenda umenunua dawa ile ile unaanza kuona imeandikwa kwa rangi nyekundu, au jina la dawa limekosewa isivyo kawaida. Sawa eh? Hayo ni maeneo ambayo unaanza kuanza kutilia shaka. Kwa hiyo kukutana na vitu kama hivyo lazima kidogo vikutilie shaka na uanze kuuliza kwa yule mtoa huduma aliyekuuzia. Unaweza kumuuliza, mbona mimi kwa kawaida nimezoea dawa hii iko namna hii, mbona hii iko hivi? Kwa nini maandishi yako hivi? Lakini kwenye tarehe ya kutengeneza na mwisho wa kutengeneza unaweza kukuta mara nyingine imefutwa. Lazima umuulize, mbona kama hii expiry date kama imefutwa? Mimi nafahamu kwa kawaida inavyoandikwa muhuri wake sio wa kufutika, mbona kama imefutika? Kwa hiyo lazima mambo hayo uyazingatie na uwe makini katika kutumia hizi bidhaa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo unaweza ukachukua tahadhari katika kutambua bidhaa hizi. Watumiaji. Kama tulivyosema, hatua ya kwanza ya kutatua tatizo ni kulifahamu tatizo. Si ni kweli ndugu zangu? Huwezi ukatatua tatizo iwapo ufahamu tatizo. Na serikali inavyofanya kazi, cha kwanza ni kupata kufahamu tatizo. Tatizo hili linatungiwa sheria, sawa? Sheria zinakuja kwenye utekelezaji. Kwa hiyo katika hatua za awali za udhibiti wa bidhaa za tumbaku, kama tulivyosema, tatizo ambalo limebainika ni kuongezeka kwa matumizi ya bidhaa za tumbaku, ambao kuongezeka kwa matumizi ya bidhaa hizi yanaathiri afya za watumiaji. Kwa hiyo hilo tayari limeshabainika kwamba ni tatizo, na katika kutatua tatizo, hatua za awali, serikali ikaja na udhibiti wa bidhaa hizi za tumbaku, ambao tukapewa jukumu Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kwa hiyo tuanze kwanza kutoa elimu kwa watumiaji. Na unafahamu katika masuala ya udhibiti wa sheria na utekelezaji wa sheria, kinachoanza kwanza ni nini? Elimu, si ndio? Watu kwanza waelezwe. Wakishafahamu sasa sheria zile ndo zinakuja na adhabu na utekelezaji mwingine na makatazo mengine. Kwa hiyo katika hatua za awali zinakuja ile swala la elimu, alafu tunapoenda sasa bunge litakapokamilisha na litakapoendelea na utungaji wa sheria katika hatua zinazofuata, itakuja kwenye makatazo mengine ikiwa pamoja na kuzuia kabisa usambazaji au uuzaji wa hizi bidhaa katika soko. Sawa dada? Kwa hiyo hatua za awali ni kulifahamu tatizo, na serikali imeshaona ni tatizo, imeshaanza, tumeanza TMDA tumepewa jukumu la kufanya udhibiti katika hatua za awali, tudhibiti matumizi yake, tuhakikishe watu wana maeneo maalum tunatenga maeneo maalum ya kutumia, weka maelekezo katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kutumika, watu hawatakiwi kutumia hadharani, lakini vile vile tueleze madhara yanatokana na matumizi ya hizi bidhaa wakati katika hizi hatua za awali. Baada ya hapo kunawezekana kukawa na maelekezo mengine ya serikali kwenye kupiga marufuku matumizi ya hizi bidhaa. Wale umri wetu ambao umeenda kidogo, tulikuwa tunakumbuka kwamba tumbaku ilikuwa inatumika sana na watu wazima wenye umri fulani, si ndio? Lakini kwa bahati mbaya sana saa hizi matumizi ya tumbaku, ugoro, hadi vijana saa hizi wadogo sana wanatumia ugoro. Kwa hiyo tatizo limezidi kuongezeka. Lakini sigara, matumizi ya sigara yamezidi kuongezeka kwa sasa. Kipindi cha nyuma ilikuwa matumizi ni kidogo, lakini sasa hivi watu wengi wameingia kwenye matumizi ya sigara. Kama tulivyosema, kwanza kiasi cha watumiaji wa sigara kama tulivyosema sio kikubwa sana kama kinavyotisha. Yaani kama ingekuwa ni kama kitu kama sukari, ingekuwa kitu kama sukari ilivyo na watumiaji, au ingekuwa ni kitu cha lazima, ndio serikali mara nyingi vile vile inaweka nguvu nyingi, si ndio? Si umeona kwa mfano ukiwa na shida ya sukari, hata serikali inasema bwana, sasa tupange bei, kwa sababu watu wakikosa sukari watafanya nini? Maisha yao yatakuwa sio mazuri. Lakini tumbaku watumiaji ni wakina nani? Ni swala la luxury, kama ilivyo bia. Sawa? Ni kama ilivyo bia. Si mnafahamu pombe? Wanasema bia sio nzuri kwa matumizi. Lakini wengine wanasema bia tamu, si ni kweli? Kwa hiyo serikali inaweka udhibiti kuhakikisha tu kwamba matumizi yake yanadhibitiwa, sawa? Ndio kama ilivyo kwenye tumbaku. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda, Kwa kasi ya ongezeko la matumizi tunavyokwenda mama, tunavyozidi kwenda, itafika sehemu ambako tunaweza tukasema sasa, kutokana na hasara kubwa tunayoipata katika afya za watumiaji, tusitishe zao la tumbaku kulimwa. Sawa? Kwa hizo ni hatua za mbele. Kwa sasa hivi tumesema kwanza tuanze na kuelimisha wale wachache ambao wanatumia waepuke matumizi. Alafu tunazidi kwenda, vichwa vikiwa vigumu zaidi, tunasema sasa tukataze na fanya nini? Na kulima tumbaku. Japo bado wenzetu tumbaku kule wanaitumia kama zao la biashara. Kuna watu kule Tabora ndio maisha yao. Wamesoma, wanakula, wanavaa kwa sababu ya zao la tumbaku. Sawa? Kwa hiyo ni mambo mawili tunaangalia, tufanye balance. Watu tunawapenda afya zao, lakini watu tunapenda vile vile uchumi wao, si ndio? Kwa hiyo tunajaribu kuweka balance, kuwe na uwiano. Wale ambao wanategemea kiuchumi wasiishi chini ya kipato kabisa, wakakosa namna ya kuishi, na hao wanaotumia basi tuwaelimishe ili waachane na matumizi. Kwa hiyo wale ambao wanatumia wakielewa hili somo watawasaidia sana walimaji, kwa sababu kama tulivyosema tunapeleka nje ya nchi hii tumbaku, tunazalisha sana, tunapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo wale wanapata kipato kupitia tumbaku kusafirishwa nje ya nchi. Lakini vile vile kwa upande mwingine watu tunaagiza sigara kutoka nje ya nchi tunatumia. Kwa hiyo ile sehemu ya faida tunayoipata kwenye biashara ya tumbaku isaidie vile vile kwenye elimu, kuwasaidia wale ambao ni wachache wanatumia bidhaa za tumbaku. Sawa mama? Kwa hiyo ndio ambacho serikali inakifanya.
Leo kwa kweli nashukuru nimeielewa kwa mafunzo ambayo wameyaelezea, na kikubwa ambacho nimeweza kukielewa jinsi gani ya kuhifadhi madawa yetu majumbani mwetu, na vile vile kujua vitendea kazi kama vile nyumbani kama mikasi na sehemu zingine ambazo tumeambiwa kwamba jinsi gani vitendea kazi vinavyotumika. Pili, nimeweza kupata somo la uvutaji wa sigara katika afya zetu. Wataalamu wetu wametueleza kwamba uvutaji wa sigara si mzuri katika afya zetu. Kwa maana hiyo leo nashukuru nimeipata darasa tosha kwa upande wangu.
Kwa elimu ambayo imetolewa leo, nimejifunza kwamba unapovuta sigara, yani kwa mfano labda mimi navuta sigara, wale wenzangu ambao wamenizunguka ule moshi na wao wanavyovuta wanapata madhara mara 12 zaidi yangu mimi. Na pia kwenye swala zima la dawa nimejifunza kwamba yani unaposikia homa sio tu kwamba ujichukulie maamuzi eti kwamba hii itakuwa malaria, ngoja niende kituo cha afya nikachukue dawa. Hamna, iko hivyo. Unavyohisi homa unaenda kituo cha afya unapima kwanza ujue ni homa gani ambayo unayo, ili muuguzi ndo akupatie dawa. Na pia kwa elimu hii ambayo nimeipata leo, nikitoka hapa nitakuwa balozi mzuri sana kwa wenzangu, kuwaelimisha na kwa jamii yote ambayo inanizunguka.
Mimi nilichojifunza hapa, elimu nimeielewa, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui, ila leo elimu nimeielewa. Na pia isikosekane elimu kukaa siku nyingi bila kutupitia pitia, kwa sababu si watu wengine hatuelewi. Ukiumwa unaweza kwa duka la madawa, wala uendi kituo cha afya, dawa umalizi, unakula tu, huijui shida yako, unaumwa nini. Sasa mulivyokuja leo nimeelewa sasa tiba, nitamaliza nikaenda nani hospitali, na siendi sana maduka haya madawa, niende hospitali labda waniambie dawa hakuna, ndo nitakwenda duka la madawa kununua. Lakini sasa hivi siendi hapa maduka ya madawa, siendi, nitaenda hospitali ya wilaya kwenda kutibiwa.
Mimi sigara sijawahi kuvuta, lakini nimewahi kuuza. Nilikuwa muuzaji mzuri tu wa sigara. Nilikuwa nauza vitu vingine na sigara zikiwemo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nikaacha hii sigara. Nikawa wala sijui tu mambo yake na wala mwendelezo wake na ladha, kwa kuwa sijui basi ndio ikawa nimeachana nayo kabisa kuifuatilia. Baada ya kupata hili darasa kuikuta hapa inazungumziwa, nikawa makini kuisikiliza na nimejifunza. Kujifunza nilichojifunza, sigara kuwa ina madhara, nimegundua ina madhara makubwa sana.
Kwa kuwa nikivuta mimi naathirika mimi na hao waliokuwepo hapa nyote nyinyi, hata kama mkawa 20 mnapata madhara ya sigara ile. Ili nimeona hatari sana na najiuliza kwa nini nilikuwa karibu sana na sigara.
Sigara mimi nilikuwa navuta kwa siku pakiti 2 navuta, lakini nikaja nikaigundua sigara ina maradhi au ina madhara, sio kwa kuniambia mtu, kwa kujiona mimi mwenyewe mwili wangu jinsi ulivyokuwa. Kwanza ilikuwa inaninyima hamu ya kula. La pili nilikuwa inanipunguza hata hamu ya tendo la ndoa. La tatu, sigara ilikuwa inanipunguza hata sauti, inakuwa inazubaika, haiwi kama hali ya kawaida. La nne, nilikuwa nampa kero sana mke wangu wakati nalala, wakati navuta sigara, inatoa harufu mbaya mdomoni. Mpaka hivi leo sigareti mimi sivuti, lakini nikatoa bakali nikamwongeza beka. Nimeacha kuvuta sigara nikaingia katika jengemeko la ugoro, ni yale yale tu. Ugoro nikawa nautumia kwa njia ya kunusa. Pia ugoro huo huo nikawa nagombana na mke wangu haupendi. Nafikia tu mpaka tunachana mashati, na mfano shati unaliona ile. Kachana yeye kwa sababu ya kunyang'anyana chupa ya ugoro. Na ugoro huo huo mpaka kufikia Ramadhani na siku ya 8 ni chupa ya ugoro ile nimeiweka katika ndoo yangu ya pwani, sina hata habari nayo tu. Na kwa kuwa nimepata somo hapa la kuambiwa ugoro sijui unaongeza moyo, sijui ugoro sijui unafanya hivi, ndo kabisa ndo nataka niachane nao swala la ugoro. Kwa hiyo kama kuna watu wanatumia ugoro, kama kuna watu wanatumia sigara, basi wajue changamoto ya sigara iko na madhara mengi na ugoro una madhara mengi. Tujitahidi tuiache sigara na ugoro tuepukane nao. Jitahidi tuiache sigara na ugoro tuepukane nao. Jitahidi tuiache sigara na ugoro tuepukane nao. Jitahidi tuiache.